Mambo vipi? Mapema sana kwenye dimba la Estadio de Benjamin Mkapa amefika shabiki kindakindaki wa Yanga. Hapa nataka tuzungumze. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Jose.
Jose, umeanza lini kuipenda Yanga?
Mwaka 2021.
Mwaka 2020, mwaka jana hapo.
Eh.
Kwa nini umeipenda Yanga?
Kwa sababu ni nzuri. Ni nzuri sana.
Wewe una miaka mingapi?
8.
Unasoma?
Eh.
Darasa ngapi?
La pili.
La pili. Unawajua wachezaji wa Yanga?
Eh.
Nani kwanza alikwambia wewe Yanga kweli ni nzuri kama wewe unavyosema, unavyokiri? Kwanza nani alikwambia Yanga ndo nzuri?
Baba.
Baba alikwambia Yanga nzuri, shabikie.
Eh.
Ndio kumbe baba akakushawishi eh?
Eh.
Sio kwamba umependa mwenyewe.
Naipenda.
Nitajie wachezaji unawafahamu wa Yanga.
Mayele, Makambo, Aucho, Yaniki, Faisali, Kibwana Shomari, Dr.
Yannick Bangala,
Ucho.
Dr. Aucho. Lakini wewe kwa nini umekuja mapema sana hapa?
Eh, kwa sababu tumewahi.
Umewahi kumwangalia Mayele. Unategemea leo Yanga watashinda?
Eh.
Kwa nini unategemea hivyo?
Napenda.
Unapenda ashinde? Baba anaitwa nani?
Amos.
Baba ndo akakwambia bwana, wewe unaitwa nani umeniambia?
Jose.
Akakwambia Amosi Jose, amekwambia Jose shabikia Yanga.
Eh.
Wewe unamwambia nini sasa baba?
Kamwambia haya.
Ukamwambia haya. Unaipenda Simba, ukiwaambia uwashauri vitu Simba unawaambia nini?
Topolo.
Unawaambia Simba utapona. Baba, twende kwa baba. Baba yuko wapi kwanza?
Yule pale.
Ah, ndo mzee Amos, ndo mzee Amos mwenyewe.
Eh.
Twende sasa kwanza, shika hii mic, unaenda kwa baba, unaenda kumhoji baba, sawa?
Eh.
Unaenda kumwambia baba shikamoo. Baba, kwa nini uliniambia nishabikie Yanga? Ah, twende shika hiyo mic tuende nayo.
Baba, kwa nini
Weka sasa hapa usikike.
Eh?
Weka hapa usikike. Tukusikie.
Baba, kwa nini umeniambia nimshabikie Yanga?
Nakwambia uishabikie Yanga kwa sababu nimekwambia ushabikie Yanga kwa sababu baba yangu aliyenizaa alikuwa ni Yanga. Nikiwa nyumbani kijijini kule Singida, yeye alikuwa na radio ya mkulima, alikuwa anawasikiliza wale wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo na sisi aliturithisha sisi kuwa wana Yanga kama nyie nilivyowarithisha kuwa wana Yanga.
Mwambie asante.
Asante.
Haya.
Lakini mzee, umemwambia umemrithisha mapema sana huyu mpira.
Sijamrithisha kama mimi. Mimi nilipokuwa nikishangilia Yanga, kakake yule pale. Nilikuwa nikishangilia Yanga na yeye mwenyewe alitamani kile ninachokishangilia naye akawa anashangilia.
Tugeukie hivi kidogo. Kakake pia mwenyewe alikuwa anashabikia Yanga.
Tangu akiwa mdogo kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Mangala. Bwana mmoja Mangala. Siku hizi simuonioni hapa. Wakiwa bado yuko shule ya msingi, Mangala alikuwa anawapokea hapa.
Okay. Mmewahi mapema sana siku ya leo. Ndio uchungu na Mbeya City kwamba Mbeya City alimfunga mtani, basi na nyinyi mnahofia ndio mmekuja kutoa support mapema.
Licha ya hivyo mimi Yanga inapocheza huwa lazima nifike mapema.
Okay.
Nijiandae, sitaki kusumbufu wala kusukumana na watu. Nataka niingie taratibu ili nije kuiona Yanga.
Unadhani msimu huu Yanga ndo msimu wake sasa wa kuprove kwamba wana timu bora na wao kuchukua ubingwa, ama mnahitaji kumpa muda Mwalimu Nabi aendeleze kuboresha kikosi?
Ule muda aendelee kuboresha, lakini hatuna kwamba Nabi labda tu kwamba hatuna wasiwasi naye. Kipindi hiki ni cha Yanga. Maana hizi timu mara nyingi ukitaka kuangalia historia yake huwa kama zina zamu kwa zamu. Kwa hiyo kipindi hiki ni cha Yanga. Hata Simba kama atasajili awamu nyingine sijui au kwa sasa hivi wakiwaleta kama walivyomleta Chama, bado nafikiri wameona picha ilivyokuja hata majuzi. Kwa hiyo picha halisi inaonekana kwamba kipindi hiki ni cha Yanga. Kwa hiyo ile game ni la Yanga, yani kwamba bahati ya mwenzio leo ni ya bahati ya Yanga.
Bahati ya Yanga.
Ni bahati ya Yanga. Hata kama Simba ingekuwa nzuri kiasi gani. Kwa hiyo msimu ni wa Yanga.
Jose kaniambia bwana baba mimi ndo amenishauri nishabikie Yanga. Nataka kufahamu kwenye familia yako wangapi mnashabikia Yanga?
Na nina bahati sana kwenye familia yangu kwa sababu wakati mke wangu yuko hapo, ila leo alifikiri jezi yake tumechukua, maana nilikuwa kazini, kumbe tumeiacha nyumbani, alichukua, yani hakuwa na kumbukumbu vizuri. Sisi wote Yanga, nyumba nzima. Kwa hiyo mimi huwa sipati tabu eti Yanga akishinda mke wangu Simba. Wote Yanga. Kwa sababu wakati yeye akiwa mwanafunzi nampata kama mchumbangu shuleni.
Ulimpatia shuleni? Shule gani?
Shuleni.
Hebu kwa tuweke kumbukumbu, shule gani?
Shule Forodhani.
Shule ya Forodhani mwaka 93.
Mwaka 93. Forodhani.
Kwenye matukio ya mpira ama kwenye matukio gani?
Hapana, kwa sababu hichi ni kitu ambacho sio ni siri. Mimi nilikutana katika kusafiri, tumekutana nikampenda. Basi tukajaribu kuongea naye, na yeye akiwa mwanafunzi Na mimi nikiwa ni mfanyakazi wa serikali, lakini tukakubaliana akawa ananitembelea mpaka ilipotokea hiyo.
Okay. Kwenye kuulizana sasa wewe timu gani? Akamwambia mimi mwananchi, mimi Yanga.
Yaani pale hatukuulizana, wakati ndio tunaanza kufahamiana, na yeye alikuja kugundulika kwamba mwenzangu ni Yanga wakati ile neno la mwananchi alijatokea.
Alijatokea.
Kwa hiyo sikupata tabu. Na watoto wangu wote wako vile vile.
Huo upate changamoto, lakini mkifungwa ndo siku nyuma nzima inakaa kimya hivi.
Hiyo ipo, lakini huwa hatupati shida zaidi. Hiyo ipo. Lakini ukielewa mpira haiwezi kukusumbua. Ila huyo kijana wangu huyo hapo ambaye yuko nyuma, yeye Yanga alikuwa akifungwa, kwa sasa hivi alikuwa hawezi kula chakula.
Huyu anaitwa Mzee Amosi, anaitwa nani huyu?
Anaitwa Joeli.
Joeli, Joeli njoo kwanza tuongee. Joeli, Joeli, wewe ndo Yanga ikifungwa chakula kipiti.
Ilikuwa zamani.
Zamani, ila sasa hivi fresh.
Si unajua kuna ile hali kwamba yani kitu kiko moyoni. Ni sawa na tuseme tuchukulie kitu ambacho kile unakipenda afu ukaja ukakikosa. Ndio mimi ilikuwa zamani. Kwa hiyo nikishajua ya kipindi hicho Yanga labda ni mbovu anaenda kucheza na timu fulani, nakula mapema.
Yeah, unakula chakula mapema.
Mapema.
Ila Yanga sasa hivi chakula unakula baada ya mechi.
Sio unakula baada ya mechi, unakuja na chakula chako uwanjani. Unakaanga chipsi, nyama unakuja nazo uwanjani. Sasa hizi hatuna pressure. Pointi 10 nyuma, una pressure ya nini sasa? Unakuja uwanjani unacheza mpira unaotaka. Kwa sababu unajua muda wowote sisi tunashinda, muda wowote lazima tuchukue kombe. Yaani kama sasa hizi tu mechi zingine zimebaki timu 16 tucheze, Yanga tukashatangaza ubingwa.
Wananchi mnajiamini msimu huu?
Lazima tujiamini, kuna beki wa kumkaba Mayele. Kama unanitajia hapa sasa hizi fresh, ila hakuna timu ambayo inaweza kumzuia Yanga kwa sasa hivi. Kwanza moja, hatuna pressure. Mbili, distance ya point inasababisha mpaka timu yenyewe kuongezeka kujiamini, kwamba ile confidence kwamba hata tukisema tuna draw leo hatuna pressure. Na tuna draw vipi wakati tunataka sisi tushinde point 3? Tukishinda hii ya leo Yanga bingwa.
Kwamba mkishinda mechi na Mbeya City ndio bingwa.
Yanga bingwa.
Ndio mnatangaza ubingwa.
Sasa si ndo alimfunga Simba ubingwa? Sasa sisi tunamfunga leo ili tuchukue sisi ubingwa, tunyang'anye kutoka kwa Simba.
Bwana safi. Mimi nimefurahi sana lakini mmewahi sana uwanjani bwana, saa ngapi? Mapema sana tu.
Kuwahi ni kawaida yetu, hata unapoenda kanisani lazima uwahi.
Yeah.
Unafungua kipindi kwa ajili ya kumkaribisha Mungu kwa ajili ya ibada, na sisi tunawahi kwa ajili ya kufungua kipindi chetu. Sasa hivi tunaelekea kwenye mechi, kwa hiyo tunafungua kipindi chetu tunakiandaa mapema. Kwa ile physical appearance, mentality yenyewe, knowledge zetu zote tunazielekeza uwanjani, tofauti na ile umekuja mtu umechelewa, bwana ngoja nifanye kitu fulani niende chooni, mnakaa una relax.
Uwanjani mmekuja mapema familia nzima. Unajua kwenye familia wanasemaga mama ndo nguzo ya familia. Umewashawishi mje uwanjani mapema.
Yaani ni kwamba ujio wa uwanjani mapema napenda nije ni starehe, sipendi kugombana pale mlangoni. Japokuwa mechi ya leo si kama zile mechi ambazo tumezizoea, ambayo inakuwa na watu wengi.
Yeah.
Leo kutakuwa na watu wa kawaida tu, ila kwa sababu ya ushabiki huwa nafanya mambo yangu mapema na ninawahi.
Unafanya kazi serikalini.
Hapana,
Lakini umetoka kazini hujapita nyumbani, umekuja uwanjani moja kwa moja.
hapana, nimetoka nyumbani.
Umetoka nyumbani, okay. Sawa.
Nimetoka nyumbani.
Mzee Amosi ameniambia bwana, nyinyi mlikutana bwana, yeye ukiwa mwanafunzi, yeye akiwa mfanyakazi. Mkakutana baadaye mkaongea ongea ndo mkaja mkagundua kama nyinyi wote Yanga. Ilikuwaje siku hiyo mnagundua kwamba wote mnashabikia Yanga?
Mi kwa kweli nilifurahi kwa sababu niliomba Mungu nisimpate mwanaume ambaye tutakuwa difa na yeye, kwa sababu dini tulikuwa wote Waluteri sawa, na ushabiki tulikuwa ni wote wa Yanga. Kwa hiyo ilikuwa kwangu vizuri, ni kile kitu ambacho nilikuwa nakitamani.
Okay. Ndio.
Yaani sikuwa napenda kwamba kama ni dini huyu awe sijui Roma, huyu wapi sijui wapi. Nitaka tuwe dini moja. Nilitamani yani katika kile tunachokifanya tufanye kwa umoja.
Kwa umoja. Okay. Mwezi wa pili hiyo tarehe 14 kuna siku wapendanao. Bila shaka mnaadhimisha siku wapendanao mkiwa mnaishabikia Yanga, ambao hii Yanga hii mnatarajia nini kutoka kwa Yanga?
Mi ninatarajia mazuri kwa sababu sasa hivi Yanga iko vizuri. Nasi tunatarajia mazuri na wametuahidi mazuri. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kwamba kile wanachotuahidi tunawaamini na kwamba watafanya vizuri.
Zawadi ipo tarehe 14 kwa mzee Amosi?
Hawezi kukosa.
Haiwezi kukosa zawadi.
Hawezi kukosa.
Mimi nikushukuru sana. Baada ya mechi mimi nitawatafuta. Msinikimbie, mkifungwa tusikimbiane kama tulivyokuwa na furaha sasa hivi.
Kufungwa hapana.
Mchezo ukiisha nakuja kwenye gari.
Njoo uwai tu.
Nikushukuru sana.
Mchezo ukiisha njoo, lakini ya kufungwa hapana.
Asante sana.
Amina.
Asante sana. Hawa walikuwa ni mashabiki wa Young Africans ambao wamewahi mapema sana kuja uwanjani. Mpaka unashangaa, lakini wakwambia ukiwahi ndio unafanya maandalizi mazuri na unakaa unakuwa wala huna pressure. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Naitwa Latan Abdulaziz King Mweta nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine.
Oh, in! Wow.